Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kuiona siku ya leo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ni tangu masaa machache sana tulivyoondoka katika mwaka uliopita, tumevuka mpaka mwaka mpya huu. Niseme si jambo rahisi, si jambo la kawaida kama wengine wanavyochukulia. Ndio maana unaona wengine wanalewa, wengine wanaenda maklabu, wengine wanafanya vitu vya ajabu sana. Ni kwa sababu hawaoni umuhimu wa kile walicho nacho kama uhai. Maana mtu anapolala anajua hivi naenda kulala, lakini kuamka huwezi kujipangia nitaamka saa ngapi. Ndio maana unaweza ukaseti alarm, lakini muda mwingine unapitiliza kwa sababu huwezi kujipangia. Kuna mambo huwezi kujipangia na mambo mengine unaweza ukajipangia. Kuhusiana na swala la kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, kuna mengi hapo katikati ambayo ukiangalia ama ukiyaweka akilini unaona kweli si jambo la rahisi au si jambo la kawaida. Inabidi wote tupige magoti siku ya leo tarehe 1 tuseme haleluya, asante Bwana kwa sababu umenivusha, umenitoa mbali sana mpaka hapa nilipo. Si jambo la kuzoea. Natakiwa nitoe shukrani kwako kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Kwa hiyo watu wote wangeshikamana kwa upendo kwa ajili ya kuleta shukrani zao, kusema kile ambacho Mungu amenifanyia, pamoja na kulazwa, pamoja na madhaifu, pamoja na matatizo uliyopitia, lakini wewe leo ni mzima. Hilo ni jambo kuu sana katika yote ambayo unayoyaona ama unayoyahisi, unayoyafikiria au unayoyaendea. Mungu akubariki sana. Mimi leo nina ujumbe ambao nataka tushare na wana wa Mungu. Unajua, mazoea hujenga tabia, na Mungu ameweka watumishi wake kwa ajili ya kukaripia, watumishi wake kwa ajili ya kuonya watu, kwa ajili ya kushauri, kwa ajili ya kufundisha na mambo mengine. Hiyo ndiyo maana halisi tunakuja kuona kwamba kuhubiri na vitu vingi, kuhubiri ikiwemo kushauri, ikiwemo kukanya na kukaripia, inaleta matunda, kwa sababu watu wanapokuwa wanaiendea ile injili ambayo inafundisha mafanikio tu, injili ambayo inawapa watu positive, kila kitu positive, hakuna negative, watu huzoea madhaifu sana, watu huzoea mambo rahisi, lakini wokovu sio rahisi. Wokovu kuna mitihani, na ili mwanafunzi aonekana alijifunza lazima apitishwe kwenye mitihani, na atakavyopewa maksi zake kwenye mitihani, hapo mwalimu ataelewa kwamba huyu mwanafunzi alikuwa anakuja darasani na kipindi anafundishwa alikuwa anafuata vizuri na anaelewa kile anachofundishwa kulingana na kile ulichokifanya kwenye mtihani. Mungu awabariki sana. Mazoea ambayo tunayo mabaya ni pale mwaka mpya unapokuja, mtu anaandalia sherehe ya mwaka mpya. Mtu anaandaa sherehe kana kwamba hiyo inapitika mara moja tu katika miaka yote aliyoishi hapa duniani au anayoishi. Mtu anajiandaa mpaka anajisahau kwamba yeye bado anaishi, anajisahau kwamba bado ana deni na muumba wake. Maana katika sherehe hizo tunakuja kuona watu wengi wanamkosea Mungu kwa kukusudia, na watu wengine wanamkosea Mungu bila kujua, na wao huku wanajidai kwamba ni Wakristo. Kwanza nikupe siri moja. Biblia inasema miaka ya mwanadamu hapa chini ya jua ni 70. Ukipata neema unaweza ukafika 80, 90, 100. Hiyo ni neema. Lakini kulingana na neno la Mungu, Ya mwanadamu wa kawaida, japo kuna wale akizaliwa anakufa akiwa bado ni mtoto, lakini ujue hakuna kifo kinachoweza kuwahi ama kuchelewa. Kila kitu ni mipango ya Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukuongezea siku za kuishi kama vile tulivyozungumza hapo nyuma kwamba ni neema, na kama vile tena Mungu anaweza akapunguza miaka yako ya kuishi. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo tuchukue mfano, mtu ana miaka 70 ya kuishi. Huo ni mfano tu, hatujasema kwamba utaishi 70. Unaweza ukaishi zaidi ya hiyo, kwa sababu inawezekana una neema, inawezekana Mungu atakuongezea kulingana na matendo yako. Kama tuchukulie 70 ndo miaka ya kuishi, wewe leo una miaka 40 ama leo una miaka 30, una miaka 25. Unapoongeza mwaka, kama wewe una miaka 40, kwenye miaka 70 kuna baki miaka 29. Mtu mwenye miaka 50 anabakiza miaka 19. Mtu mwenye miaka 60 anabakiza miaka 9. Lakini huyu mtu anasahau kwamba miaka yake haiongezeki, miaka yake inapunguka. Na miaka inapopunguka, unatakiwa kujisoma na kujielewa kwamba kipi kilichobaki ili niweze kufanya, niweze kumpendezea Mungu. Kwa sababu unapokuwa katika mambo ya masherehe, sijasema kwamba sherehe ni vibaya, lakini namna ya watu wanavyosherekea ama wanavyochukulia mwaka mpya sivyo ndivyo Mkristo anavyotakiwa kuielewa siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa sababu jambo la kufanya ni kuchunguza kile ulichokifanya huku nyuma. Kwa sababu katika mambo yote uliyoyafanya, sio kwamba yote yalikuwa mazuri. Inawezekana kuna mistake ulizozifanya, lakini hutakiwi kuzifanya mwakani, na nikimaanisha mwaka mpya. Unatakiwa kuchunguza matendo yako, kuyaweka kwenye mzani, uone wapi ulifanya vizuri na wapi ulikosea, ili mwaka mpya unapokuja, kile ulichokifanya vizuri uzidi kufanya zaidi, na kile ulichokosea urekebishe, na uweze kuenenda katika njia iliyo safi. Mungu awabariki sana. Tusiwachoshe sana. Naomba tusome Biblia, maana wengi wanasema heri ya mwaka mpya. Ndio, leo nataka nikupe heri ya mwaka mpya na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo uzima. Usisherekee heri ya mwaka mpya kwa kukupa maneno ya kwamba nenda klabu au tutaenda wapi leo, tutajirusha wapi leo. Leo tunatakiwa tufurahi leo. Leo tunatakiwa kwenda kunywa pombe leo. Mimi sio mtu wa kukuambia vitu hivyo, lakini natakiwa nikuambie kile ambacho ni sahihi na ambacho Mungu anatuomba sisi tukifanya. La kwanza nimekuambia jambo la kufanya ni kumshukuru Mungu. Naomba tusome Biblia katika Mithali, Biblia yetu katika Mithali sura ya ngapi? Okay, Mithali sura ya 13, Mithali 13 mstari wa 21, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Uovu huandamia wenye dhambi, bali mwenye haki atalipwa wema. Naomba tusome Luka sura ya 11, Luka 11, 11 mstari wa 28. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Mungu akubariki mpendwa. Mungu akuzidishie mengi. Leo nataka nikupe heri ya mwaka mpya Na maneno haya ninayokwenda kusema, ni heri washikao neno la Mungu. Ni heri watu wanaotenda kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu unapoishi katika dunia bado hujamtambua Mungu, wewe unafananishwa kama mnyama, kwa sababu mnyama kuna mambo anaweza akayafanya ukaelewa kwamba huyu ni mnyama kwa sababu hana akili. Kuna akili inayomuongoza sio kama ya kibinadamu. Kwa hiyo mtu ambaye hajaokolewa, hajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu anafananishwa kama mnyama. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya inakuwa heri ikiwa wewe ni mtu ambaye unalishika neno la Mungu, unalishika neno la Mungu baada ya kulisikia. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kile unachosikia, mapokeo unayoyapewa lazima uyapokee, uyaweke ili uweze kuamini. Na unapoamini, Mungu anafurahi sana. Mungu anapendezwa na wewe. Mungu anakuona wewe ni wa kipekee sana. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya naisema leo kwa wale wote ambao wanalishika neno la Mungu, wale wote ambao wanaheshimu kile ambacho Mungu anatuagiza, maana hao ndio wanaijua maana ya heri ya mwaka mpya. Hawataenda klabu kulewa, hawatatengeneza vitu vya ajabu ajabu kama sherehe kwa ajili ya manufaa ya miili yao, kwa ajili ya nasa za ulimwengu. Watafanya vitu vyote wakiwa na utaratibu, wakiwa na hekima, wakiwa na kipimo cha kupima kila jambo kwa kiasi. Mungu akubariki sana. Mtenda dhambi hana umuhimu na heri ya mwaka mpya, kwa sababu yeye kwake umri unasoma, na umri unavyosoma, kama nilivyoongea, tumepewa miaka 70. Hiyo miaka 70 mtenda dhambi ya kwake inapungua, hata ya kwangu inapungua. Lakini Biblia inasema hivi, heri wale washikao na kulisikia neno la Mungu, maana hao Mungu anawaona na Mungu atawazidishia. Heri washikao neno la Mungu. Haleluya. Naomba tuone namna ya kuishi kwingi, maana kuna watu hawaamini katika mambo haya. Kuishi kwingi kupo, lakini kama nilivyosema kwamba ni watu ambao wanalishikilia neno la Mungu kwa usawa wake. Naomba tusome Mithali sura ya 4 mstari wa 10. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Huyu ni Mfalme Sulemani, kama sijakosea, akionya watu kwa hekima aliyopewa. Tambua kwamba Mfalme Sulemani alipewa uhuru wa kuchagua. Mungu akamuuliza, unataka nikupe nini? Hakuchagua utajiri, hakuchagua kuishi kwingi, hakuchagua mali nyingi, lakini aliomba hekima na maarifa ya kuliongoza taifa la Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu akamzidishia mengine ambayo hajaomba. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu akilishika neno la Mungu, hata kama ulikuwa na miaka 70 ya kuishi, Mungu anaweza akakuongezea hata 10 nyingine kwa ajili ya kile unachofanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo usizani kwamba mtu ambaye anayefanya mapenzi ya Mungu anaweza kuishi tu miaka 70. Mtu ambaye anamfurahisha Mungu anaweza tu kuishia 70. Hapana, ni kulingana na kile Mungu atakavyopendezwa na yeye. Maana Mungu ana uwezo wa kupunguza na kuongeza. Tambua tumesema ni 70, lakini Mungu anaweza akakupunguzia tena kulingana na kile unachokifanya na pia kulingana na mapenzi yake. Mungu awabariki sana. Naomba tusome Mithali hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 2, inasema maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Uwezekano wa kuongeza maisha yako, uwezekano wa kuongeza miaka yako ya kuishi, Mungu anao. Lakini anachokuomba, heri ya mwaka mpya iwe heri ya wewe unayeshika neno la Mungu, unayetenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Wewe ni mbarikiwa kwa sababu Mungu anapendezwa na wewe. Naomba tuendelee. Heri yangu ya mwaka mpya leo, kwanza nakutakia kuishi kwingi. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, nakutakia mafanikio katika maisha yako. Heri yangu ya mwaka mpya kwako leo, nakutakia mafanikio katika maisha yako kulingana na neno la Mungu. Naomba tusome Samueli. Tusome Samueli. Naomba tusome Samueli. Samueli takuwa Samueli wa kwanza. Naomba tusome Samueli sura ya pili. Sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 7. Bwana ufukarisha mtu, naye utajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Tambua heri ya mwaka mpya leo. Mimi nakutakia kwanza kuishi kwingi. Biblia inasema Mungu ana uwezo wa kuongeza ama kupunguza miaka ya kuishi kwako. Nakutakia pia mafanikio. Biblia inasema mafanikio hutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ana uwezo wa kutajirisha na kukufanya wewe ushuke. Ana uwezo wa kukupandisha na kukushusha tena. Kwa hiyo kama wana wa Mungu tunatafakari vizuri, hatuna tegemeo lingine tunalotakiwa kuweka tofauti na Mungu. Maana Mungu ndiyo kimbilio letu, ngao yetu na kila kitu kwetu. Mungu awabariki sana. Naomba tusome Mwanzo. Tusome Mwanzo sura ya 30, Mwanzo 30, Mwanzo 30 mstari wa 43. 43 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Tambua maandiko haya nayasoma kwa wewe unayenisikia. Inawezekana mwaka jana ulishindwa kuendelea. Ulishindwa kuendelea katika maisha ya kiroho kwa sababu kuna mambo mengi ulipitia yalikufanya imani yako izofike. Lakini tambua Mungu ana uwezo wa kukupa wewe mafanikio maradufu ya kile unachofikiria. Mungu ana uwezo wa kuongeza kile ulicho nacho mara 100 tofauti na wewe unavyofikiria. Ndio maana Biblia inasema hapa, Biblia inasema kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Haya ni mafanikio. Amebarikiwa katika mafanikio. Mungu amembariki.
Kwa hiyo heri ya mwaka mpya kwako leo. Mungu akupe mafanikio katika kile unachokiendea, kile unachokifanya, lakini ukifanya kama mwana ama binti ya Mungu utabarikiwa sana. Naomba nikutakie heri ya mwaka mpya tena katika afya yako. Naomba tusome Yeremia. Naomba tusome Yeremia. Yeremia. Tutafute Yeremia. Yeremia sura ya 33. Yeremia 33 mstari wa 6. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Mungu akubariki sana. Naomba tusome pia Yeremia 30:17. 30:17. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi, 17 inasema, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Hapana mtu autakaye. Mungu akubariki sana. Umekuwa ni mtu wa kushushwa chini sana. Umekuwa ni mtu ambaye watu wanakukebea, ambaye watu wanakuona wewe ni mtu wa chini sana. Tambua Mungu atakupa afya katika mwaka mpya. Maana afya ya mwili wako inamtegemeza Mungu. Mungu ndiye chanzo cha afya bora. Ukimtegemea Mungu utakuwa mwenye afya, utakuwa na afya njema. Maana kuumwa si kufa. Unaweza ukaumwa lakini bado ukaendelea kuwa na afya njema, kwa sababu mwili una vitu vingi, unafanya kazi lazima uchoke, lakini bado unategemea afya njema kwa sababu wewe ni wa Mungu. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya yangu leo kwako ni kwamba wewe uwe na afya ya kimwili ikiwa njema pamoja na ile ya kiroho. Afya ya kiroho, pili itakuwa ya kimwili. Nakutakia sasa baraka, heri ya mwaka mpya katika baraka zako. Heri ya mwaka mpya katika baraka zako, ubarikiwe katika mambo yako yote, ufanikiwe katika mambo yako yote. Baraka iwe juu yako, baraka iwe tele katika maisha yako, na utafurahia maisha yako. Naomba tusome Hesabu. Naomba tusome Hesabu. Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 hadi 26. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubarikie na kukulinda. Hii ni heri ya mwaka mpya kwako. Haleluya. Bwana akuangazie nuru za uso wako na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Mithali. Naomba tusome Mithali. Mithali sura ya 10. Mithali 10. Mithali 10. Mithali 10 mstari wa 22 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baraka ya Bwana utajirisha, Wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka za Bwana hazina majuto. Ukibarikiwa na Mungu umepata baraka njema. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya leo ni kwamba wewe uwe na baraka za kimwili kama vile za kiroho. Ubarikiwe wewe na familia yako, ubarikiwe katika huduma zako, ubarikiwe katika mambo yote unayoendea katika jina la Yesu Kristo. Tambua, nimesema heri ya mwaka mpya kwako leo, na kutakia miaka mingi ya kuishi, na kutakia mafanikio mengi tena yaliyo mema, yakiwa ya kiroho kama vile ya kimwili, na kutakia afya ya kimwili kama vile ya kiroho. Pia na kutakia baraka za kimwili kama vile za kiroho. Nawatakia heri ya mwaka mpya kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Bwana akupe mafanikio na nguvu ya kushinda kushindwa kote kwa mwaka jana. Mwaka jana ulishindwa, na kuomba usishindwe leo. Mwaka mpya kila kitu kibadilike, kile kizuri kizidi kuongezeka, kushamiri, lakini kile kibaya kizikwe mwaka jana, na leo tuanze mwaka mpya tukiwa tumebarikiwa. Basi Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tutaonana ikiwa ni mapenzi ya Mungu katika video itakayokuja. Asanteni sana.